Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Naam, ndugu zangu wasikilizaji, maana ya uchawi tutaeleza katika sura mbili au hali za namna mbili. Hali ya kwanza tutaeleza uchawi kilughatan, alafu tutaeleza uchawi shar'an, yani kisheria maana yake nini. Ama tukianza kilugha, qala al-Azhari, anasema mwanawachuoni anaitwa Azhari kwamba asihru fi lugha, uchawi kilugha, huwa sarfu shay'i an haqiqatihi ila ghairihi, ni kukibadilisha kitu kukitoa katika uhakika wake, kukibadilisha kitu kukitoa katika uhakika wake. Kwa mfano, maji kuwa maziwa, au kamba kuwa nyoka, au karatasi kuwa pesa. Yani kukigeuza kitu kutoka katika uhakika wake, huo ndio uchawi kwa maelezo ya Azhari kilugha. Lakini yuko mwanawachuoni mwingine anaitwa Ibn Faris. Ibn Faris yeye anasema uchawi kilugha huwa ikhraju lbatili fi surati lhaqi, ikhraju lbatili fi surati lhaqi. Uchawi anasema ni kuitoa batili katika sura ya haki. Yani mtu anafundisha batili, lakini ile batili anaifundisha katika sura ya haki, kiasi ambacho mtu anaona mbona hii ni haki, kwa sababu inafundishwa katika sura ya haki, lakini kumbe kile anachokifundisha ni kitu cha batili. Huo ni uchawi kilugha. Ama ndugu zanguni wasikilizaji, tukija kisheria, maana ya uchawi wanasema huwa ittifaqu baina sahiri wa shaitani, ni makubaliano baina ya mtu na jini, ni makubaliano baina ya mtu, lakini sasa huyu mtu anakuwa ndiye mchawi, wanakubaliana na jini, sheitani wa kijini, ala an yaquma sahiru, kwamba yule mtu anakubali kwamba atafanya ba'dul muharramati, ala an yaquma sahiru bifi'li ba'dul muharramati, kwamba wanakubaliana, yule mchawi anakubali kwamba atafanya baadhi ya mambo ya haramu au shirkiati au mambo ya kishirikina ili apewe msaada na yule jini, na yule jini amtii katika yale atakayokuwa anayahitaji. Hiyo ndio maana ya uchawi, yani ni mkataba baina ya mtu na jini. Na ndugu zanguni wasikilizaji, uchawi umethibiti ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu katika sura ya pili aya nambari 102 anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra. Kwa hivyo uchawi ndugu zangu umethibiti ndani ya Qur'ani, ni kwamba upo na umefundishwa na malaika wawili Haruta wa Maruta, Haruta wa Maruta, na umefundishwa uwe kama mtihani tu, ili aangaliwe nani atafanya kwa tamaa za nafsi na nani ataacha kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.